Sijachoka niko.
Wanasemaga hivi, dalili ya mvua ni mawingu. Yaani dalili ya kuchoka pia na timu yako inawezekana pia nayo ikachoka.
Hapana, ushindi kwa sana tu.
Kwa sana. Hivi ni kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya kuamini kwamba Yanga leo itashinda?
Kwa sababu naiamini timu yangu.
Nani huyu ambaye anakufanya ujiamini?
Mayele na Faisal Toto.
Bwana. Hivi ikitokea umeambiwa uchague kitu kimoja katika wachezaji 11 wa Yanga, mchezaji mmoja tu upige naye picha, utamchagua mchezaji gani?
Mayele.
Mayele. Bwana, hebu mwambie Mayele sasa hivi anakutazama. Kitu gani ambacho unatamani kwake?
Napenda tu anavyocheza uwanjani na magoli anayoyajaza kwa watu.
Hivi haijawahi kutokea hata siku moja ukaitamani Simba hivi?
Hapana, haijawahi kutokea kwa sababu nilipelekwa uwanjani na babangu nikiwa nina miaka 5 nikanunuliwa jenzi ya Yanga. Kwa haiwezi ikaja kutokea.
Kwa hiyo ulipenda Yanga kwa sababu ya baba yako.
Ni mapenzi yani ya ndani ya moyo kabisa.
Na kwa mfano unapewa 500,000 sasa hivi hapo utoke upande mmoja uende upande wa pili.
Hata ikiwa milioni 10 sio 500,000, siwezi kutoka kivyo vyote. Love you Yanga.
Yaani Yanga ipo moyoni yani.
Ndani ya damu.
Okay, mimi najua katika maisha kuna mapenzi pia na mapenzi, kuna mapenzi ya mpenzi wako na mapenzi ya pia timu. Hivi kitokea shemeji nakwambia kama unanipenda mimi, kaa na mimi, tu wote mimi Simba, usiwe kule Yanga.
Hata leo hii mume wangu kaniambia hapana kwenda, ila kwa sababu naipenda Yanga nikamwambia baba ninaenda kwa pesa yangu. Kama ndoa itavunjika acha iwe.
Yaani bora ndoa ivunjike lakini sio kuikosa.
Acha iwe, sio nikose Yanga.
Yanga.
Yanga damu.
Wewe.
Kindakindaki.
Hivi kuna timu ya kufananisha hapa Tanzania na Yanga?
Hakuna. Wewe unahisi ni timu gani nyingine?
Hivi jamani wewe umjue hata Bernard Morrison?
Simfahamu kabisa.
Aishi Manula?
Hapana, hajanishawishi bado.
Wanasemaga hivi, usijisifie sana kuwa una mbio, msifu pia na anayekukimbiza.
Sawa, lakini mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Wewe unaipenda sana Yanga.
Sana.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki.
I